فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, iwapo mtu alipolala usiku hakuwa na nia ya kufunga, alipoamka baada ya alfajiri kwa vile hakula kitu, je, anaweza kunuia wakati huo siku ile kuifunga? Jawabu, suala hili kuna khilafu baina ya wenye ilmu kuhusiana nalo. Katika madhhabu ya Kibadhi, saumu haisihi ila iwe mtu amenuia, kwa maana ameazimia kufunga tangu usiku kabla ya alfajiri, na hii ndio kauli ya Imam Malik katika madhahibu nyinginezo. Dalili yake ni hadithi ya Bibi Hafsa radhiyallahu anha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man lam yubayyit as-siyama min al-layli fala siyama lah, yule ambaye hakuazimia kufunga tangu usiku basi hana saumu. Hadithi ambayo imepokewa na Abu Daud na Nasai na Daraqutni na Al-Baihaqi. Katika riwaya nyingine ya Nasai amesema, man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajri fala siyama lah, yule ambaye hakuazimia kufunga kabla ya alfajiri basi hana funga. Na katika riwaya ya Daraqutni na Al-Baihaqi kutoka kwa Bibi Aisha radhiyallahu anha, man lam yubayyit as-siyama qabla tulu'i al-fajri fala siyama lah, yule ambaye hakuazimia kufunga kabla kuchomoza alfajiri basi hana funga. Kwa hiyo kwa upande wa madhhab ya Kibadhi na vile vile ndiyo kauli ya Imam Malik, saumu yoyote haisihi ikiwa mtu hakuazimia kufunga tangu usiku, yani kabla kuchomoza alfajiri, kutokana na hadithi hii ambayo imetangulia iliyopokewa kwa njia ya Bibi Hafsa na vile vile Bibi Aisha radhiyallahu anhuma. Al-Imam Shafi'i pamoja na Al-Imam Ahmed wao wametofautisha baina ya saumu ya faridha na saumu ya nafla iliyokuwa sio wajib, sio faridha. Wamesema saumu ya fardhi, vile vile kulipa saumu ya fardhi na saumu iliyokuwa wajib kama mtu aliyofanya nadhiri kwamba atafunga, hizi hazisihi mpaka iwe mtu amenuia, kwa maana ameazimia tangu usiku kabla kuchomoza alfajiri, kutokana na hadithi ile ile ambayo imetangulia kutajwa. Ama saumu za sunna au za nafla zilizokuwa sio wajib, wamesema zinasihi hata ikiwa mtu hakunuia kabla ya kuchomoza alfajiri. Ikiwa tamka hakula kitu, anaweza kunuia kufunga siku hiyo, kutokana na hadithi nyingine iliyopokewa kwa Bibi Aisha radhiyallahu anha kwamba amesema, amekuja kwangu Mtume Mwenyezi Mungu, rehma za Allah na amani zimshukie, siku moja akauliza, hal indakum shay, je, mnacho kitu, yani katika chakula? Qalat qultu la, akasema Bibi Aisha, nikamwambia hapana. Qala fa inni saim, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi mimi nimefunga. Hadithi ambayo imepokewa na Muslim na wengineo katika upokezi wa hadithi. Kwa hiyo katika sunna, kutokana na hadithi hii, Imam Shafi'i na Imam Ahmad wamesema inasihi kufunga hata ikiwa mtu hakunuia tangu usiku. Wale ambao hawakutofautisha baina ya saumu ya fardhi na sunna, Kama maulama wa Kiibadhi pamoja na Imam Malik, wao wamejibu hoja ya hadithi hii ya Bibi Aisha kwamba inawezekana ikawa kadhia hii inamhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake, kwa vile maneno yake yako wazi kwamba hana saumu mtu ambaye hakunuia kufunga, kwa maana hakuazimia kabla ya kuchomoza alfajiri, na hapo haikutofautishwa baina ya funga ya wajib au iliyokuwa si wajib, ya fardhi au iliyokuwa si ya fardhi. Imekuja kauli ile kwa ujumla. Kwa hivyo maneno haya yanapewa uzito zaidi kuliko hii hadithi ya Bibi Aisha, kwa vile wanasema inaweza kuwa ni kadhia inamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Vile vile wengine wakasema yawezekana ikawa saumu aliyoikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni saumu ya kilugha, kwa maana mtu kutokula kitu basi inakuwa kama kafunga, kwa vile hakuna chakula basi kasema kwa hivyo mimi nimefunga, kwa maana sina chakula basi nitabaki bila ya kula. Kwa hiyo hawakuitegemea hadithi hii ya Bibi Aisha, wakawa hakutofautisha baina ya funga fardhi na ile ilikuwa si ya fardhi au sio ya wajib. Al-Imam Abu Hanifa kwa upande wake amesema saumu iliyokuwa imeainika, saumu ya fardhi iliyokuwa imeainika wakati wake, kwamba wakati wake maalum sio mwingine, basi hiyo pia inajuzu au inasihi hata ikiwa mtu hakunuia tangu usiku. Kwa mfano Ramadhani, kwa vile inajulikana wakati wake maalum ni huu, hapana budi saumu inayofungwa wakati huu ni Ramadhani, basi mtu hata kama hakunuia tangu usiku, inakuwa akiamka asubuhi anaweza kufunga kwa pale pale kunuia baada alfajiri. Hapana neno, kwa vile saumu hii wakati wake umeainika, sio mwingine, ni huu huu ambao yeye ameamka ndani yake. Vile vile mtu aliokuwa amefanya nadhiri ya kufunga siku maalum, idadi kadhaa ya siku, inakuwa siku zile zishaainika wakati wake kwamba ni wakati wa kufungwa kwake yeye, na kwa maana hiyo vile vile hana ulazima wa kuazimia tangu usiku, madamu siku zile kishaziweka nadhiri atazifunga, basi hata akiamka asubuhi anaweza kuazimia kufunga, si lazima azimie tangu usiku. Na wao kuhusu ile hadithi iliyosema kwamba hana saumu mtu ambaye hakuazimia kufunga tangu usiku, wamesema maulama wa hadithi wameikhtilafiana juu ya hadithi hii. Je, imefikishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam au imenasibishwa na hao masahaba ambao wameitaja, nao ni Bibi Hafsa na Bibi Aisha na vile vile Ibn Umar. Anasema wengi katika maulama wamesema hadithi hii ni mauqufu, kwa maana imeishia kwa Ibn Umar na Bibi Hafsa na Bibi Aisha, kwa maana hawakuirafiisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa vile ni mauqufu, inawezekana ikawa ni maneno ya hao masahaba ambao wameitaja. Wakati wengine wamesema hadithi hii imethibiti kwamba inatokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo pana khilafu, hawakuitegemea, yani madhhabi ya Kihanafi haikutegemea hadithi hiyo, lakini wamelazimisha nia, wamesema hata fardhi hailazimiki mtu aazimie tangu siku, na bila shaka iliyokuwa sunna itakuwa ina nafasi zaidi ya kuruhusika mtu kutonuia au kuazimia tangu usiku. Kwa hivyo hili ni suala la khilafu baina ya wenye ilmu. Kwa ufupi, madhhab ya Kiibadhi na ya Kimaliki wanasema mtu hana budi aazimie kufunga tangu usiku kabla kuchomoza alfajiri, ndio saumu yake itasihi.
Madhhab ya Imam Shafi na Imam Ahmad wamesema hivyo hivyo kuhusiana na saumu ya fardhi na ya wajib, ikiwa Ramadhani au kulipa Ramadhani au nadhiri mtu aloweka. Lakini katika saumu iliyokuwa si ya fardhi, ya sunna au ya nafla, anaweza mtu kunuia hata baada ya alfajiri akafunga maadamu hakula kitu. Ama madhhabi ya Kihanafi wamesema haihitaji nia kuazimiwa tangu usiku hata kwa saumu ya fardhi, madamu fardhi hiyo wakati wake umeainika, nayo ni kama Ramadhani au mtu aloweka nadhiri siku maalumu kufunga. Wallahu a'lam.